Najua umeona kila kitu tunachofanya. Kwa hiyo naomba iwe siri yako wewe, usimwambie mtu. Kamdomo wako, kamdomo wako katakuponza, kitachokukuta mimi sijui. Nadhani umenielewa.
Ehe, udugu wangu. Mara kwenye shule ya juzi sijakuona.
Shoga yangu wewe acha tu. Na hadi sare nilikata. Nilikuwa huko kwa mama mkubwa, nimekaa siku mbili tatu ndo nimerudi.
Ah, dada umekosa mambo. Umekosa mambo tena, umekosa mambo vibaya mno.
Jamani, mpaka unarusha roho.
Ah, mimi hata sikurushi roho, ila nakwambia ukweli. Dada, hapo kwenye shughuli sasa. Nikwambie. Huku Kigoma, huku mziki, huku tarumbeta, pa kucheza upajui. Eh.
We,
Hii kama kutulia nikupe umbea. Watu tumelifanya shengesha. Si unaelewa watu mpaka wanavua nguo. Si unaelewa?
Mungu wangu.
Eh.
Kumbe mambo ndo alikuwa hivyo. Mama yangu, mbona mambo yalikuwa mazito?
Ai, kama kutulia. Dada tumecheza. Tumecheza. Hey. Dada,
Sasa shoga yangu hujachukua hata kivideo hapo nioneshe?
Huo muda na wa kuchukua video ninao. Muda wote mimi niko katikati. Labda umuulize Jackie au Dalei, maana ndo alikuwa pembeni. Lakini mimi kutwa nakwambia nahangaika kwenye Kigoma, kwenye tarumbeta, kwenye muziki kote mimi nazurura mimi tu.
Shoga yangu lazima nimtafute Udalei. Anioneshe kwanza hicho kivideo japo kuwa roho itaniuma lakini ndio hivyo.
We dada, tumelifanya balaa. Sema mimi sijajia hayo. Nichokijia mimi hapa, umeona kwa kichwani kwangu?
Napaona.
Nataka unifanyie shengesha dada, nataka nibaruze, sijui naelewa. Sitaki nywele tano dada.
Haya, utakusuka msuko gani?
Kuna msuko huo umeingia sijui wa vitunguu vya noto sijui, yani vinajaajaa, nataka ndio msuko ndo ninautaka mimi.
Nishaujua shoga yangu, wewe unaweza, la lazima nikubaruze.
Basi ndio hivyo, yani nataka ninoge, sijui naelewa.
Naelewa mambo yako.
Hey. Yaani nataka ni watu washanizoea na sukaga tano. Sasa hivi sitaki tano. Nataka nikisuka ni yani nipendeze, yani kwanza wewe ulivyosuka sijui kakusuka nani hapa.
Shoga yangu, huko kwa mama mkubwa nilipokuwepo kuna mdada ndo alinisuka.
Eh, sema anaweza hatari.
Hey, udugu ni hivi. Dada wekeo mara mbili mbili.
Yaani dada nataka nibaruze kama wewe, sijui naelewa.
Hata usijali, si unajua tena mambo yangu.
Eh, yaani chuo zako mimi nazielewa. Sasa nataka ukinisuka unisuke kweli kweli.
Ah, wewe kazi yako kutulia, mimi nikubaruze. Wewe ukiwa na muda njoo pale nyumbani nikusuke.
Lizo, umefuata nini nyumbani kwangu na umesahau nini hapa?
Baby, nimekuja kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu na yule mwanamke niliyokutana naye siku ile pale.
Yaani baby, unataka kuniambia mimi natoka na kile kidude kile kilozi, mimi nitoke na Rozi kweli? Unanisaminisha mimi na Rozi?
Yaani unatoka na Rozi, unajua Rozi mimi ni rafiki yangu. Achana urafiki tu, yaani ni mtu ambaye naishi naye kama familia. Hujaona wanawake wote zaidi ya Rozi?
Hii. Baby, mimi nitoke na Rozi?
Wewe.
Kwa hiyo unanisaminisha mimi na Rozi sasa?
Afu isitoshe mwanamke mwenyewe unamjua ndani nje. Mwanamke yule mchafu, yani nikananuka hadi chini. Hata kunao hajui. Ndio mwanamke yule jamani, kweli unanichanganya na watu wa ovyo mimi.
Baby, yaani unanikosea sana. Yaani kila nikifikiria unanikosea. Mimi siwezi kutoka na Rozi. Kwa hiyo mimi ukiniangalia mimi natoka na kweli mimi nilivyo nitoke na Rozi.
Sitaki kusikiza chochote kutoka kwako. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Yaani baby mimi niondoke kwako hapa? Ah, unanitania bwana. Wewe nishazoea masiala yako. Mpenzi, acha basi usikasirike baby.
Mpenzi, mpenzi, mpenzi mtazamaji.
Sikia baby, sikia. Kwanza
ndio ulivyozoea, si ndio? Inuka uondoke. Sichekeshi hapa. Iloisha umekuja umeomba hela ya simu nimekupa. Kila unachotaka nafanya. Unaniona siku hizi mimi ni mstaarabu. Hata klabu siendi kwa sababu yako jinsi ninavyokuheshimu. Sasa naona unataka kunipanda kichwani.
Asikia, ngoja nikwambie kitu.
Sikiliza.
Ngoja.
Sina cha kusikiliza.
Baby, hebu acha masiara kwa sababu unajua leo nipo serious. Leo sitaki masiara kabisa. Mimi nimekuja kwa ajili yako.
Najua umenielewa nilichokiongea.
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Unajua
Naona tuelewane.
Hey, uko serious kabisa.
Amka, amka.
Lete chai.
Hebu amka. Ah, Eh, twende bwana.
Uko serious kabisa? Baby, mpenzi.
Sasa unajua kuna tekniki moja ambayo mimi nilikuitia hapa. Na kama sio maneno mawili, maneno matatu au manne, kuna kitu mimi nataka unisaidie hapo. Wazungu wanasema kuskoti.
Unamaanisha nini?
Nataka huende kunipigia ndogo ndogo kwa yule rafiki yako yule nje yule. Yaani yule nje amenikaa hapa yule. Yaani usiku silali namuota yeye. Nikinywa maji namuona kwenye namuona kwenye friji sijui. Mtoto ana dimples za ulimi yule. Na nikimwangalia katika manseti yangu ya akili anakuja. Bwana. Mimi nimeshamuunda mbinyu yule. Hebu muelekeze kwanza.
Kwenda maana yule mtoto wa kiume umemshinda yule kumwambia. Hivyo mwanaume mzima umeshindwa kumwambia mwanamke kama unampenda?
Sio kama nilishindwa. Lakini wewe unajua udogo wako yule. Mnajuana. Yaani matando na makoko. Sasa nimekuja hapa nimekutengeneza. Naweza nikapata hapo kitonga hapo sasa mteremko hapo.
Oh, kumbe unataka kitonga.
Rafiki yangu Meli, karibu.
Asante, nashukuru. Na afadhali nimekukuta maana nilijua sitakukuta.
Nipo, niambie.
Ah, safi. Nimetoka kwa mama mdogo huko. Kanipa kazi.
Kazi? Kazi gani tena hiyo?
Mwenzangu. Kanipa kazi, kaniambia kwamba nimtafutie vijana wa kubeba mizigo yake, maana kwenye ile nyumba yake pale, yani pale kwake anataka kuweka furniture mpya ndani. Kwa hiyo zile za zamani anataka kuzitoa azipeleke kule Chanika kwenye ile nyumba yake mpya. Ndio anatafuta watu wa kumbebea kumpelekea kule. Sasa mimi nimeenda pale ninapochukua wale vijana wa kunibebea, nimekuta hawapo, nimeambiwa wamehama. Kwa hiyo sasa nikasema ngoja niende kwa Alice. Pengine yeye anajua watu wa kunisaidia hizo kazi.
Aha, kumbe hivyo tu. Sawa shoga yangu, hata usiwaze.
Yani mteremko, yani kama niko kwenye mlima afu nimekalia karara na serereka yani.
Aha. Sawa, mimi nitaenda kumwambia. Nitamsikiza majibu atakayonipa, nitakuja kukuambia. Upo hapo?
Good. Akikubali sasa. Akikubali. Nakuja na kupiga na mwekundu kwanza.
We.
Mimi najua. Au nikupiga advance hapo?
Unipe advance? Ah, utafanya la maana kwanza. Hebu nipige ile advance.
Unabwata. Advance.
Ha? Hivi jamani, kutoka kwenye 10,000 hadi 100 kweli? Kwa serious na hilo jambo lako?
Sasa mimi nimeshanuna kwa sababu simebakia 9,900.
Hivi upo serious na hilo jambo lako au unaongea tu ili mradi?
Hivi wewe ukianza kutoa sasa kwenye milioni, ukitoa 100 kuna milioni hapo? Sinabakia 909,900. Ukiweka 100 inatimia milioni. Au unasemaje? Hiki kichwa wewe.
Sikia nikwambie. Mimi naenda nampigia mistari yako unayoitaka, nikishamaliza hapo nikija nataka changu, sitaki baba.
Na kupiga na mwekundu hapo.
Yaani wewe mwekundu kweli.
Ah, kabisa.
Kwenye swala la vijana utawapata. Mimi kuna vijana nawafahamu. Hata mimi walinisaidia kuhamisha vitu, kwa hiyo nitakuunganishia.
Haya, sawa. Limekuwa jepesi baada ya kufika huko. Maana nilikuwa nawaza hatari. Ukishawapata unaniambia.
Sawa, usiwaze.
Haya. Nashukuru. Basi mimi naenda.
Haya, karibu.
Angel. Angel. Yaani wewe ndo malaika wa kwanza kukuona una tabia za ajabu. Na sijui huyo alokupa hilo jina alikuwa anafikiria nini. Kwa maana hauendani nalo hata kidogo.
Mbala, mbona mimi sikuelewi?
Wewe sio kama unielewi. Ila unajifanya tu kama unielewi, lakini wewe unanielewa vizuri kabisa. Na hapa ndipo napata picha. Yule mshairi kutoka Arusha aliimba, kwenye familia zenu kuna watoto wetu. Hatimaye kwenye familia yake kukawa na mtoto wa mwanaume mwingine. Hii ni kuonyesha jinsi gani wanawake hamchezi fair.
Mbaya mpenzi wangu, mbona kama unazunguka zunguka? Hebu niambie, tatizo liko wapi?
Unamfahamu Karimu?
Mimi simfahamu, ndo nani?
White, namaanisha White. Karimu White.
Hapana, simfahamu.
Vizuri. Kama kweli haumjui, haumfahamu, wala haujawahi kumuona, ni sawa. Lakini naomba nikutaarifu kwamba leo ndo itakuwa siku yake ya mwisho kuliona jua. Kesho asubuhi tutaanza siku mpya bila yeye.
Kesho unaanza bila yeye? Kivipi? Mbona sikuelewi. Kwani huyu mtu amefanya nini?
Jifanye unielewe hivyo hivyo. Wacha nikufafanulie. Yaani nitamuua mimi mwenyewe na siku ya kesho atamkia mochwari kwenye friji. Na ninakuhakikishia atatolewa kwenye friji kama bia.
Messi shoga yangu. Niulize alonikuta. Usiku shoga yangu nimeoga vizuri na mafuta nikayapaka. Asubuhi nisemke na mitope.
Yaani mtu umeoga, umepaka na mafuta, alafu umeamka na matope, inawezekanaje?
Unauliza makofi polisi anapigwaje?
Yaani umeamka na matope kivipi? Mbona sikuelewi? Yaani umeoga, ukapaka mafuta, alafu umeamka na matope kivipi yani?
Unajua nimeoga vizuri na mafuta nikapaka kabisa jamani, nikasema ya mgando nitapauka asubuhi baridi. Nikapaka ya kula nakwambia kama napika dagaa kausu.
Ila shogangu mimi nisishangae sana na wala nisicheke sana kwa sababu mimi mwenyewe kuna matatizo yalionikuta.
Naye amekukuta yapi?
Shoga, yalionikuta ni mazito. Shoga, kilichonikuta ni hiki hapa. Nimetoka zangu nyumbani na shilingi 5,000. Nikasema ngoja nikanunue vocha 500. Nimeenda kununua vocha, ile nafika pale dukani nimepewa chenchi yangu shilingi 4,500. Sasa ile 500 iko ni sarafu. Unaona? Sasa kukawa na mtu anatafuta chenchi ya 500. Katafuta sana tu, nikasema ngoja mimi nikusaidie chenchi ya 500 ninayo. Nikasema ngoja nimpe chenchi ya 500. Nikaondoka zangu nyumbani. Nimefanya pilika pilika zangu, nimelala asubuhi nimeamka. Nikasema ngoja niangalie hela matumizi kama inanitosha. Shoga naikuta 500, 4,000 hakuna.
We.
Mbala mpenzi wangu. Kwani kuna kitu unanificha?
Wewe unajizima tu data na kujichomoa betu.
Basi niambie amefanya nini?
Sikia nikwambie. Ninachokimaanisha hapa, wewe pamoja na Karimu White mnapenzika. Yaani mnazitumia jinsia zenu.
Mimi Mbala. Kwanza sijaifikiria kitu kama hicho. Wala kwanza mtu mwenyewe sijai kutana na yeye, wala sijaifikiria.
Nina akili kuliko unavyofikiria.
Babe, lakini mimi simjui huyo Karimu. Kama vipi? Fanya uchunguzi.
Na nimeshafanya uchunguzi kabla. Na sio mara moja wala mara mbili. Mara nyingi tunapokutana mimi na wewe, tayari nakuta kuna missed call kwamba kuna mwanaume mwingine alipiga. Tena muda mwingine missed call zinakupa bado za moto. Yaani mimi nakupa pesa uhudumie familia yako, umhudumie mama yako, wewe unachukua pesa hizo hizo unakwenda kumpa mwanaume mwingine. Okay, achilia mbali fedha, pesa tunatafuta, bado unatoa na utamu wangu nampa mwanaume mwingine. Yaani kwamba unaniweza yani. Unihofia hata kidogo. Si umenielewa vizuri Angel? Kuanzia leo ukiniona kaa mita 100 na mimi. Na kila unaponikuta mbio zikuokoe. Yaani kila utakapoona sura yangu mbio zikuokoe.
Na kazia mbio zikuokoe. Mimi sio mwema hata kidogo. Na huo wema wenyewe wanaozungumzia watu mimi siufahamu. Naomba uondoke.
Sema kweli. Mungu,
Nimechoka, yani akili mpaka maini. Sio unanielewa?
Kimekulamba.
Yaani ukiamba kimenilamba kimenilamba haswa. Na sijui hata mtaa una nia gani na mimi.
Mtaa unawanga huu. Wa mama tu wazima ovyo, wa baba tu wazima ovyo, usiku kutuangia. Wanga wakubwa.
Unadhani saizi?
Salama.
Vipi jamani? Mbona mna hasira hivi?
Safi kwema.
Yaani hakuna stori nyingine za kupiga mpaka zimpiga stori za wachawi.
Tumekuongelea wewe? Tumeongelea wachawi.
Ah, bado watoto wadogo kabisa nyie mnapiga piga stori za wachawi za nini? Afu nyie kama mnazidi kuendelea, nyie endeleeni.
Messi, unamuelewa?
Simona una shida gani? Kwani una shida gani? Sikiliza wewe, sio endeleeni. Kuwa makini usije kaona wewe. Kwa sababu unakuta mtoto wa mtu amekaa hapa anapiga stori zake mbili tatu. Kwa hiyo tusiongee. Nenda bwana, nahisi umeishiwa. We vipi wewe? Kwa hiyo tusipige story eti kisa tunaogopa wachawi. Wachawi wenyewe ni watu kama sisi. Hatuwaogopi tena, kafikishia taarifa. Muangalie kwanza. Huyu vipi huyu kutuharibia siku?
Namuelewa.
Shogangu, hem tuondoke zetu. Kuja kuharibiana tu siku.
Unanipotezea muda.
Hala.
Mkuu, mbona umetuita ghafla hivi? Alafu sehemu yenyewe ya wazi kabisa hii.
Ondoa shaka, kwani huu ni utawala wetu. Pia usione ni mchana hii, hakuna mtu atakayetuona, pia hakuna kutusumbua, kwani huu ni ufalme wetu. Si umenielewa? Kwanza Ashura yuko wapi?
Ashura na dharura.
Jana wakati tunafanya kazi zetu, kuna mtu katuona. Sijui umenielewa? Lakini kazi hii nitampa Ashura na uwe Salma na Karimu. Lazima afanyiwe kazi mtu huyu, hawezi kutusumbua sisi, na ina imani kama katuona, kuna baadhi ya vitu vingi anaweza akasema. Na pia msiwe na hofu juu ya vifaa mlivyovaa. Hiyo ni moja ya ulinzi wa kazi zetu. Pia hii ni dunia yetu, sisi tumetawala dunia. Atakayejaribu kutufuata hawezi kuishi. Akituendea kutufuata hapa kazi tu, yaani hapa vumbi tu kwenye kona sha.
Lakini mkuu, hiyo kazi kwa nini usinipe mimi nikaifanya?
Ona kazi yako tena ni nzuri sana.
Mkuu, hata hiyo kazi mimi naiweza, naomba nifanye mimi.
Naona kazi yako, naona kazi yako ni nzuri zaidi ya huyu na wengine wote.